أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali yanayotaalaki na saumu zetu kubwa sana katika haya masiku ya mwisho, siku 10 haya, mtu kujipinda na kujitolea kufanya ibada hii ya i'tikaf, ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipa umuhimu mkubwa sana mpaka ikifikia mara nyingine kuilipa anapokuwa amepitwa na hiyo i'tikaf. Na tukaona kwamba namna gani inaweza ikapatikana. Kuna maulama wameshartisha lazima siyamu, na wengine wakasema hata bila siyamu basi mtu anafaa kukaa i'tikaf. Leo tutaangazia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu masala ambayo yanataalaki au kukumbushana upande kidogo wa masala ya Lailatul Qadri, kwa sababu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza kwamba tujitahidi kuitafuta Lailatul Qadri katika masiku yetu haya ya ashr al-awakhir, ndiyo inayopatikana Lailatul Qadri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha Lailatul Qadri kwa makusudio maalum, ili watu tuwe na juhudi, tuonyeshe nia kwamba tunahitajia. Manake ikiwa kwamba inajulikana siku kadhaa, basi itakuwa watu kufanya yao wanavizia ile siku wapatize hiyo Lailatul Qadr, na hivyo sivyo. Kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu ameyaficha ili sisi tuwe na mazingatio. Ameficha ghadhabu zake katika maasi yake, kwa lazima mtu yaepuke. Amewaficha wapenzi wake kwa waja wake, lazima tusidharauliane. Mambo mengi ameyaficha kwa hikma kwamba sisi tujitahidi kujipinda ili kupata. Na hii Lailatul Qadr katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakumkashifia mtume wake kwamba ni siku kadhaa ili awaambie umma wake, bali ilikuwa ni katika namna za kutahari na kutafuta. Sasa kipengele cha leo ambao ni talabu Lailatul Qadri, anasema Sheikh hapa rahimahullah, wa taharri Lailatul Qadri fi shahr Ramadan mubaraka min ajli al-qurb wa at-ta'ati lima sahha anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kutusizia huu usiku wa cheo, usiku mkubwa, akasema kwamba yeyote katika yenu atakaye wafikiwa kusimama usiku wa Lailatul Qadr hali ya kuwa ana imani jambo la kidini na hali ya kuwa anatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yaliyotangulia yote. Na ndio maana kutokana na hesabu za wanachuoni walivyosema kwamba 21, 23, 25, 27, 29, kutokana na dalaili mbalimbali wakaja kwenye kadi ya yom ni siku ya 27. Watu hujitolea walau siku hiyo basi kufanyaje? Kufanya qiyamul layl, kwa sababu ikiwa imesadifu na miwafiq umesimama, basi wewe umesamehewa madhambi yako yote. Na wanadamu anapigania vitu viwili, anapigania wema na maovu. Sasa maovu yanaondoshwa na ile maghfira, msamaha Mwenyezi Mungu, na hapo hapo inapatikana wema. Yupo katika baina makosa na wema. Kwa hiyo ukiwa unapata jambo la maghfira, basi hiyo sehemu ya kuizingatia sana.
Maana kwamba tukaambiwa pia atakayesimama Lailatul Qadri atasamehewa madhambi yake. Basi hili ndio jambo tulitafuta sisi, kwa sababu haingii mtu peponi yeyote yule mwenye walau kadri shibri ya dhambi, haingii. Lazima atafanya fanya namna asafishwe safishwe. Ndio hiyo kuna kitu hiyo sirat. Wengine katika kusafishwa kwao ni ile sirat, upitaji wao kwa ugumu, nini, tabu na dhiki na hofu ile. Wengine mashallah mara moja, ndio katika namna ya usafishaji. Lakini haiwezekani uingie peponi una dhara ya dhambi. Kwa hiyo sehemu au opportunity ya kusamehewa dhambi ni hiyo Lailatul Qadr. Imam Ahmad wa Tabarani katika Al-Kabir an Ubada bin Samit radiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba wa jalil, anasema kwamba annahu sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Lailatul Qadr. Alimuuliza kwa sababu kuuelezea ule muhimu, Mtume sallallahu alikielezea umuhimu wa siku hii, usiku wa cheo, Lailatul Qadr ni vipi, ikoje, thawabu zake, malipo yake, ukubwa wake, kwa sababu kwanza ndani yake unzila al-Quran. Basi wakawa wanasema ni lini au ni ipi tutaipata vipi hiyo Lailatul Qadri? Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an Lailatul Qadri, faqala sallallahu alaihi wasallam nini? Akasema fi Ramadhan. Kwanza kwamba hiyo Lailatul Qadri inapatikana wapi? Inapatikana Ramadhan. Utaijuaje katika Ramadhani? Akamwambia faltamisuha fil ashr al awakhir, itafuteni katika masiku 10 ya mwisho. Fa innaha, hakika hiyo Lailatul Qadri fi witri, ipo katika yale masiku ya witri. Yani masiku ya witri ni yale masiku ambayo yasiyogawanyika. Katika hesabu kwa lugha ya Kiarabu julikana kuna shufa na witri. Yani shufa ni vitu viwili viwili, witri ni kitu kimoja kimoja. Allahu witrun wa yuhibbu alwitra. Na hadithi ya kusisitiza swala za witri, Mwenyezi Mungu ni peke yake na anapenda kupwekeshwa. Kwa hiyo kwenye masiku kama hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam tujitahidi kuyatafuta. Masahaba walikipenda kujua zaidi, wakasema ni vipi ya Rasulullah? Akasema fi ihda, katika riwaya ambayo katika Bukhari na Imam Ahmad fi Musnadihi, akaeleza kwamba fi 21 au 23 au 25 au 27 au 29 au fi akhir laila. Sasa akamalizia au mwisho usiku, lakini mara nyingine inaweza ikawa 29 tukakamilisha 30. Basi Mtume akasema basi walau ile ya mwisho 30 usidharau katika kutafuta hiyo Lailatul Qadr. Hii yote ni kuonyesha nini? Kuonyesha umuhimu na ukubwa wa hii siku. Sio kwamba ndo lazima tu tuwe hivyo tuhangaike, la, kuonyesha kwamba hii siku ina uzito mkubwa. Lakini kwa tabia ya kibinadamu, akiwa kitu yupo nacho kwa muda mrefu na anakisikia saa zote, kufikia ujenga kama mazoea, anakuwa hakipi significance yoyote, anaona kama ndio basi kawaida kawaida. Lakini hapana, wale watu ambao wenye qalbi, kila inapofikia hizi mawasi, inapofikia hizi furas, basi wanaintahizi fursa, wanazipatiliza zile fursa, kwa sababu huo ndo moyo uliokuwa hai. Hizi nyoyo zetu zinakufa na zinakuwa hai, na ndio maana yule Ibn Raslan akasema fakum min al-imani fi mazidi bi kathrati salati wa ta'ati, kuwa daiman katika kuwezesha imani yako, zidisha zidisha matendo, kwa sababu tabia ya imani iko katika tardidi, daiman mazidi na pungua, inazidi na pungua. Ikiwa strong unajikuta unafanya mambo kwa njia kubwa sana ya ibada, ikiwa imepungua una kasal kasal na uvivu. Kwa hiyo lazima mambo kama haya tujitahidi kuyapatiliza, na siku yake ndio basi. Ale siku ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam katusisitiza kwamba tuiangalie, kisha akahitimisha kusema man qamaha, basi mwenye kusimama hiyo Lailatul Qadri, wabtaghaha, na akaitafuta hiyo Lailatul Qadri. Hapo Mtume akatumia neno la kutafuta, basi imanan wa ihtisaban, akafanya hali ya kuwa na imani ni jambo la kiibada hili, sio kwamba labda ada na mazoea. Wa ihtisaban, na akawa kwamba anatarajia Mungu atamlipa juu ya hilo. Thumma wafaqat lahu, kisha ikamwafikia Lailatul Qadri, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, amesamehewa madhambi yake iliyotangulia na yatakayokuja. Iliyotangulia ni wepesi kwamba tuliokuwa tumefanya atafutika. Vipi ma taakhar, madhambi ambayo yatakayokuja baadaye, kwa sababu daraja ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio amesamehewa madhambi iliyotangulia na yaliyokuja. Maulama wakatupa tawili na ufahamu kwamba ma taakhara Allahu sawfa la yuwaffiquhu fi ityani maasi, Mungu hatomsukuma mtu kama huyo katika kufanya maasi. Hiyo ndio maana yake ma taakhara, Mwenyezi Mungu atamfutia dhambi zake na ile ile, manake dhambi zinapatikana kwa maasi. Kwa hiyo kama ufanyi maasi, manake ndio manake huna dhambi. Dhikru asababi iradatul musabbib, anasema ulama wa lugha, utajwa ile sababu yenyewe, lakini hakusudiwa kile chenye kusababisha, kwa sababu maasi ndio kitu chenye kusababisha dhambi. Kwa hiyo hutajwa ile dhambi kwamba utakuwa umesameheka hata baadaye, basi maana ya kwamba utakuwa uwafikiwe kufanya au kupewa nguvu ya kufanya maasi. Kwa hiyo wa inma kana mutaharriha wa qaimiha hadha al-ajr adhim. Kwa hiyo imeonekana kwamba mwenye kujipinda kuutafuta na kufanya kisimamo katika hii siku ya Lailatul Qadri, ajru adhim inda Allah ta'ala, ana ujira mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akatubainishia kama bayana dhalika al-Maula Subhanahu wa Ta'ala fi muhkam tanzili mithli qawlihi ta'ala bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna, hakika sisi, anzalnahu, tumeiteremsha hiyo Qur'an, fi lailatul qadr, katika usiku wa cheo ambao ndio huu tunaozungumzia, mtu utafute. Wama adraka ma lailatul qadri, na lipi lilokujulisha kwamba hiyo Lailatul Qadri usiku wa cheo ni jambo haswa? Kitu gani kimekujulisha hivyo kwamba ujue Lailatul Qadri ni kitu cha kuzingatiwa? Ni kitu gani kimekujulisha? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwani huo usiku wa cheo ni bora min kuliko alfi shahr, miezi 1000, miezi 1000. Maulama wakatupigia hesabu kwamba ukiwa umeafikiwa ukapata Lailatul Qadri ni sawasawa umefanya ibada kwa umri wa miaka 83 ukiplus na yako wewe mwenyewe. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekuafikia kila mwaka kila mwaka, na ina dalili na tumeambiwa sunna, ukiwa umeiona umeidiriki, basi tustur la tahki nas, usitiri, manake ni hatari ukiwa umeona utakuwa na mambo ya miujiza, watu wakashtuka, au kwa watu tena wamefanya namna nyingine, huyu bwana ameshaona Lailatul Qadri, wakawa wanamfuata kwa sura nyingine. Kwa hiyo utakuwa usitiri na Mwenyezi Mungu atakupa malipo ya kufanya hivyo, kwa sababu ni jambo kubwa sana. Na ukipata hiyo ushakuwa ndio watu hali zao zingine zinabadilika. Mara unaona mtu alikuwa hivi, ghafla yuko sampuli nyingine, watu wanajiuliza ilikuwaje, vipi, kumbe amepata Lailatul Qadr. Sayyidina Aisha aliposikia habari kama hizi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ikiwa tazama kwamba jambo letu kubwa sana tunalihitajia miaka yote na time yote wakati wote, analisema nani? Sayyidina Aisha kuelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa mimi nimewafikiwa ya Rasulullah kuona na kupata usiku wa Lailatul Qadr, niseme nini? Niombe nini? Akamfundisha maneno ambayo yanaashiria kuomba msamaha. Akamwambia, inna adrakti tilka al-laila faquli Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Ndio maana kuna sababu maulama kwa kutuwekea time zote zile kwamba sisi tunatakiwa tuzikariri na kuzisema kwa sababu ya jambo kama hilo hilo kwamba tupate walau ile ishara na hisia ambayo ndio jambo kubwa. Si tutegemeze kwenye Lailatul Qadr, hata time nyingine tunahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu, tunahitaji afu ya Mwenyezi Mungu. Afu maana yake ni kwamba unafanya makosa lakini Mwenyezi Mungu hayapatilizi. Ndio afu. Kuna ghafur ni kufuta kabisa, hata kwenye diwani lako ulioni. Ni diwani lako la makosa pia kuna, lakini afu yapo, lakini Mwenyezi Mungu hayapatilizi. Kwa maana ya kwamba wewe umepewa msamaha tunasema.
Kwamba umefanya jambo lakini umepewa msamaha kutokana na lile jambo ambalo wewe umelifanya kubwa kulitukuza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu kusisitiza kama hili, na katika baadhi ya mufassirin ikashushwa sura nyingine ikielezea habari za Lailatul Qadr, usiku huu uliokuwa na nguvu. Na sura Dukhan kuanzia ya kwanza mpaka ya 4 zinaelezewa habari za Lailatul Qadr. Ingawa baadhi ya maulama wengine wamefasiri kwamba Lailatul Mubaraka ni ile Lailatul Nisfu Shaaban, lakini mimi aqwal, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba ni hiyo Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu atuambia Hamim wal kitab mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Kwa Lailatul Qadr pia ni usiku ambao uliobarikiwa. Ndio maana tutakuwa na sisi tujipinde, tujitahidi kutafuta usiku kama huo, usidharau. Inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Katika jambo hili, katika usiku kama huo, Mwenyezi Mungu hupangilia mipango katika namna nzuri, kila kitu amekiweka katika mfumo uliokuwa sahihi. Ukibahatika kuingia Lailatul Qadri, umebahatika. Na kwa nini usibahatike? Kwa sababu ndani ya Lailatul Qadri kuna kitu kikubwa zaidi ambayo ndio hiyo Qur'an. Sisi Qur'an ndio kila kitu kwetu. Ukishakuwa na Qur'an wewe daiman maaka Lailatul Qadri. Lailatul Qadri siku zote uko nayo, usisubirie ya mwaka mara moja. Lakini musiba ulikuwa mkubwa, ile Qur'an hatuko nayo. Qur'an tumeifanya kama ni somo au kitabu cha kupatia thawabu tu basi, na hayo ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia likulli harfin ashara, alikuwa anatuhimiza kwamba tukisome sana hichi kitabu kwa sababu mambo yetu yote yako humo. Lakini ukichukua kile kitabu chenyewe Al-Qur'an Al-Karim kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uweze kukuta aya inakwambia ukisoma Qur'ani unapata thawabu. Bali Qur'ani inazungumziwa kwenye matendo. Wanaosoma Qur'ani wakati wa usiku watakuwa na biashara haifilisiki, haidodi, haingii hasara. Wanaosoma Qur'ani watakuwa daraja za mitume, kazi zao kubwa. Qur'ani ndiyo mwongozo, yahdi lillati hiya aqwam. Kwa hiyo utaona Qur'ani inaashiria mambo kufanywa, sio kwamba kupata thawabu. Mtume ametupa hadithi kutuhimiza, kutumotivate sisi tuwe tunaisoma sana Qur'an. Lakini unaweza ukaisoma kila siku pia isikufikishe katika daraja hiyo. Kuna usomaji tofauti tofauti. Kwanza kabisa nataka uisome Qur'ani kwa tartili, warattil Qur'ana tartila, uisome kwa kidogo kidogo. Wengi katika tartili, kwa sababu Qur'ani mashallah ni kisima ambacho hakikauki, atakayeenda kuchukua haja yake anaondoka. Sasa kwa wale watu wa tajwidi na tartil ni kama ile kusoma Qur'ani kwa ahkami na tajwidi, ndio imeishia hapo kwa nini yao wao wamedefine kwa namna hiyo. Lakini tartil ni kukipanga kitu baada ya kingine. Kwa hiyo nataka Qur'ani kama inawezekana usome neno baada ya neno, ufikirie neno hili, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa qila. Lazima ukae hapo upate darasa. Kwa nini zile swala za usiku ndio mwongozo sahihi wenye kutengeneza moyo? Kwani time nyingine moyo hautengezeki na vipi? Hapo sasa unabidi unakaa kwa kusoma ile taratibu, inna nashiata, Mwenyezi Mungu akaleta namna hiyo, akaleta na jingine na jingine. Hiyo ndio taratibu ya kupata kufahamu. Usomaji huu ni wengi hatuna. Wengi wetu tuna usomaji wa thawabu. Sampuli ya pili ya kusoma atadabbur, kuzingatia kile unachokisoma, ukizingatie kwamba bwana wewe umeambiwa hapa kuna shimo, kwa hiyo uzingatie hapa kuna shimo, kwa hiyo nisijisahau kabla nikapita tu hivi hivi. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema la khaira fil qiraa la tadabbura fihi, au kama qala alayhi salam. Sayyidina Ali anatuambia karramallahu wajhahu radiyallahu anhu kwamba hakuna kheri yoyote kwenye kisomo ambacho mtu hana kuzingatia. Na pia tumewekewa time nzuri, kwa hiyo tupange katika usomaji wetu kwamba sasa hivi nitasoma usomaji wa thawabu, sasa hivi nitasoma usomaji wa kuzingatia, sasa hivi nitasoma usomaji wa kutendea kazi ile Qur'an.
Unachukua aya moja, bwana Mwenyezi Mungu yashaniambia bwana, mimi kubackbite ni jambo baya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Unaichukua ile sasa, una practice katika maisha yako ya kila siku, na hapo unajenga habits sasa, ndio unakuja tabia, kwa sababu tabia sio kitu umeumbwa nacho. Na kuna bwana, mimi ndio nilivyoumbwa. Kila tabia uliokuwa nayo umejijengea wewe mwenyewe, na ndio maana ukaona kwamba hata sisi tunaambiwa na wanachuoni na Mtume katuwekea riwaya mbalimbali, ili Ramadhani yetu ikae vizuri, tuanze kujenga zile tabia kabla ya Ramadhani haijaingia kwa miezi mingapi? Miezi miwili, ambayo wanachuoni wa saikolojia na mambo ya kisayansi wanakuambia kwamba jambo lolote unaolifanya practice kwa siku 66 inakuwa hilo jambo lako huwezi tena ukaliacha, labda uchague mwenyewe tu kuliacha, kwa sababu umegawanya siku 22, unajitahidi kuingiza tabia mpya na kuondoa tabia ya zamani ya kale. Sasa hapo unakuwa unapambana siku 22 nyingine tayari sasa ishaanza kujiweka sasa ndani ya mwili wako kuna tabia mpya ambayo wewe unaijenga, lakini hapo nataka kutafalati, nataka kuondoka, nataka kurudi. Ukishapata siku 66, 22 ya tatu inakuwa ndio habit yako. Sasa namna hii inatakiwa ndo tujengee, ili hata ikifika Ramadhani mambo yameenda vizuri. Toka Rajabu tunasisitizwa kufunga, kufanya ibada. Shaabani inakuja tunasisitizwa kufanya ibada. Tabani itapatikana siku 66 bila shaka. Ikishafika hapo sasa, kama ilikuwa kusoma Qur'ani ni tabia yako, itakuwa hivyo hivyo. Itakuwa kutoa sadaka, itakuwa hivyo hivyo. Kusema mambo mazuri itakuwa hivyo hivyo. Kutosengenya itakuwa hivyo hivyo. Lazima ujijenge na uchukue juhudi ya kujenga, kufanyia kazi. Na time nzuri tuambiwa, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Time nzuri sana ya kusoma Qur'an kwa sampuli zote hizo chache, ziko sampuli mbalimbali, ziko sio somo lake tumegusia kwamba utakazipanga za aina zote za usomaji, basi jitahidi iwe alfajr. Panga usomaji wako kupata thawabu juzuu 3, masahafu mara 4, mara 10, kama ilivyokuwa Sayyidina Shafi rahimahullah radhiallahu anhu alikuwa akihitimisha mashafu kwa mwezi wa Ramadhani khitma 60, moja asubuhi moja jioni, khitma ni masahafu kamili. Huu ni usomaji wa ajiongezea thawabu. Na alikuwa akikaa na aya moja siku 60 kwa kauli za baadhi ya mapokezi, na mara nyingine siku 30 aya moja, mpaka anatoa hukumu kwenye ile aya kwamba kutokana na aya hii hukumu yake ni 1 2 3. Hivi ndio nataka tusome na tadabbur. Ukishakuwa umepata unaenda kufanyia kazi ile jambo. Lakini Qur'ani tu ya thawabu siku zote sisi Waislamu kitabu chetu Lailatul Qadr tunayo wenyewe, lakini tuivizia hii ya Ramadhani tu basi. Lakini ukishakuwa nayo hiyo, kitabu chetu ni kila kitu. Non Muslim wana study Qur'an, wanaisoma Qur'an, inawanufaisha kwa sababu tunavyoambiwa na wanachuoni kwamba 100% ya kitabu chetu cha Qur'an, na wewe ukipita izunguruke ile Qur'an, iangalie, chukua hata msahafu wa tafsiri tuangalia mwenyewe ilivyozungumzwa. Kama utakuwa mtu wa hisabati utakuja kwamba 5% au 3 kwa kauli za wanachuoni ndio zinazungumza swala zetu, funga zetu, hija, utaenda wapi, utafanyaje. Lakini 97% kwa kauli nyingine 95% zinazungumza maisha ya mwanadamu, vipi auze, vipi anunue, vipi aoe, vipi aende huku. Sasa hapa sisi ndo tume delay, wenzetu tumefahamu hiyo, kwa sababu tumeambiwa hudan linnas, shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Haikuambia hudan lilmuttaqina faqat, hudan linnas, bali kitabu kizima hicho ukifanyia kazi hakuna shaka wacha Mungu. Lakini mtu yeyote atakayetaka kufaidika na Qur'an anafaidika. Na ndio tunaona kwamba wanaistadi ile Qur'ani, wanachukua ile ambao wanaona ni kweli, kwa sababu wana believe kwamba Qur'an ni ipo complete na sahihi na ina manufaa ukifanyia kazi. Kwa na sisi lazima mwezi huu wa Ramadhani tuitafute kweli Lailatul Qadr, lakini Lailatul Qadr tunayo daima katika mikono yetu, ndio hiyo tuitafute, hakika ya kuitafuta, ili ituletee mfumo mzuri na tubadilishe maisha yetu katika maisha ya kila siku.
Sasa kwa haraka haraka kumalizia, tuhitimishe nukta moja ambayo leo tunaweza kusema kwa nini labda maulama waseme sana tujitahidini siku ya 27 tukeshe jamani. Masiku hayo yametajwa kwamba inapatikana katika witri, lakini kwa nini kwamba sisi tuwe katika hii masiku siku ya 27 ndio tunasisitizwa sana na miji mingi ndio inafanya khitma katika hilo? Ni kwa sababu ya baadhi ya tafiti na istimbati za wanachuoni katika jambo zima hili la Lailatul Qadr. Wanasema kwamba kama alivyochukua Imamu Shafi'i kwamba lafdhi Lailatul Qadri, lafdhi Lailatul Qadri tumesema zinapatikana katika zile autar 21, 23, 25, 7, 9, na Mtume akatuambia hata siku ya mwisho pia. Lakini kwa nini imekuwa 27? Kwa sababu lafdhu Lailatul Qadri, ile Lailatul Qadri na herufi 9, 9 mara 3 27. Kwa hiyo maulama wakastambiti hapo kwa maana Mtume ametuambia itamisuha fil ashr awakhir, na akatuambia katika al-autar tuzitafuta katika siku za witri, basi iliwafikiana zaidi kwa sababu ya ile lafdhu Lailatul Qadri itakuwa ni siku ya 27. Taban istinbat nyingine ambayo maulama waamini sana akiwemo Imam Shafi'i rahimahullah na wengineo kwamba iwe 27 kwa kipengele gani? Kwa kuhesabu maneno ya sura kuanzia inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min shahr tanazzalu malaikatu ruhu fiha bi'idhni kulli amri salamun hiya hatta salamun hiya. Lile neno hiya ukihesabu hata leo katika msahafu leo ukaanza kuhesabu maneno, ukifika hiya ni 27, maneno 27. Kwa hiyo ikaja ile istinas na nguvu zaidi kwamba hapa itakuwa Lailatul Qadr iko katika 7 wa 20. Hizi zote ni katika tahari, kujitahidi na kutafuta, lakini tunatakiwa kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, iltamisuha fil ashr al-awakhir, itafuteni katika masiku ya mwisho. Inawezekana hata ikawa katikati, ikawa mwisho, ikawa mwanzo, almuradi ujibidiishe katika haya masiku usije ukaikosa. Na hiyo ndio maulama wengi wamestadili kwamba ule usiku wa 27 ndio Lailatul Qadr kwa huu mfumo ambayo tumejaribu kuuangalia hapa, na hasa hasa Imamu Shafi'i na hizi ndio wameshika hiyo kwamba adadi ya maneno ya sura yenyewe mpaka kufikia salamu ni hiya hatta matla fajr, hiya ni siku ya 27. Kwa hiyo hadha min malma'i tafsir. Ulama wa tafsiri, ukienda katika ahli tafsir utakuta wanazungumza, wanatanabaisha vitu kama hivi. Kwa nini maulama fuqaha yani wakaenda kusema ni siku ya 27 ndio Lailatul Qadr? Na miji mingi utakuta siku kama hii wanajitolea mashallah, lakini sio ndio ya kuitegemea. Inaweza kupatikana lao ile siku ya kwanza kabisa. Basi ni juhudi za wanachuoni katika ijtihadi zao, wako wamepatia alhamdu, wako wamekosea pia wana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kutokana na wakati kwa uchache hapo itakuwa tumetosha. Maelezo ni mengi, lakini tumejaribu kusummarize kile ambacho kitatuhimiza kuitafuta hii Lailatul Qadr. Ni usiku mkubwa kweli, ni usiku wa cheo, lakini tujitahidi katika usiku kama huo kutafuta au kufanya mambo yaliyokuwa yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufanya basi walau usifanye mabaya, ukae kimya, usifanye chochote, uwe normal kati na kati, usiwe chochote, lakini watakuwa ufanye mambo yaliyokuwa mazuri ndani siku kama hiyo. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni wale ambao wenye himma katika mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, atujalie tu miongoni ambao wenye himma katika mafanikio yao. Kila wanaposikia maneno mengi, lakini wanafanyia kazi yale yaliyokuwa mazuri yake. Atujalie miongoni mwa ambao yastamuna qawla fayatauna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Kama kuna maswali tunakaribisha matatu ndani ya mada. Kama hakuna maswali tu naam la. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hata Mtume hakubainishiwa huu usiku wa cheo.
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yeye ni mtume alifunuliwa wahi kama katika riwaya zilizokuja.
Kwamba siku kadhaa ni Lailatul Qadr, kisha akaondoshewa. Kwa hiyo hakuwa ana kumbukumbu, ikabakia faltamisuha fil ashr al-awakhir. Riwaya zimekuja kwa Mtume alikuwa anajua exactly kwamba ni siku fulani, kisha Mwenyezi Mungu akamuondoshea kwa sababu ya lengo kwamba watu wote tujitahidi, au kapewa wahi asitujulishe. Manake Mwenyezi Mungu akimpa mtume kwa wahi, kwanza mtume atakuwa afikishe kile chopewa na asifikishe kile ambacho hajapewa. Kwa hiyo katika riwaya zimekuja kwamba alikuwa anajua usiku huu kadha uko hivi, kwa mimi niko katika hali kadha kadha, lakini baadaye ikamuondokea ile hali, akaambiwa waja wa umma wake utafute katika. Kwa hiyo hakuna siku maalum ilibainishiwa, na hiyo ingekuwa manake usiku ukifanikiwa ghufira laka ma taqaddama min dhanbi kama taakhar. Sasa wewe unaweza kufanya mambo yako vurugu huko ukavizia huu usiku, ni mchezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dhambi makubwa ya ahbab fillah, katika madhambi makubwa ya makubwa ni kule kufanya dhambi kwa kujitegemeza kwamba mimi nitasamehewa. Yaani unafanya dhambi kwa kukusudia, sio kama dhambi umeghafilika. Umefanya kuna mimi nafanya kukusudi ili kwamba mimi nitasamehewa bwana, mimi niko katika umma wa Mtume Muhammad bwana, sitoingia motoni bwana. Hii ni katika madhambi makubwa wanachuoni wanatuambia. Kwa hiyo tuepuke tabia kama hiyo, mtu uteleze bahati mbaya kwenye kufanya madhambi, lakini usikusudie. Na kuna tabia moja mbaya pia tunakumbushana, ukiwa umefanya madhambi Mungu akukustiri, basi na wewe jistiri. Ni kitu kibaya sana umefanya madhambi kwa siri, umestirika, alafu ukaanza kuwaeleza wenzio, bwana mimi kadha, mimi kadha. Hiyo ni ishara kwamba hujasamehewa na Mwenyezi Mungu. Ukiona hiyo tabia unaijenga uko nayo, elewa kwamba kama wanavyosema wanachuoni, ujue hilo dhambi hujasamehewa, lakini kama umesamehewa hutokuwa na tabia hiyo. Kuna watu wakifanya wanaanza kuhadithia, bwana mimi bwana alhamdulillah, hasa vijana, shampata bwana fulani bwana mtaa huu mimi nishamaliza. Maana ni ishara kwamba wewe hujasameheka madhambi yako. Mtu anatuambia Mungu akikustiri na wewe jistiri, sio tena ufedhehe, kwa sababu tukikujua sisi inabidi tukupige hadi, tukufanyie zile adhabu zilizotajwa waziwazi. Kama umezini tukupige bakora, kama hujaoa 100 tukuhamishe mji, kama umeoa tukupige mawe mpaka ufe. Sasa Mungu amekustiri kwa kufanya wewe kuteleza kwako kwa bahati mbaya, basi na wewe jistiri. Allahu ta'ala a'lam. Swali la pili. Ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, mimi naomba ufafanuzi kidogo kwamba wanasema Qurani imeteremshwa katika usiku wa cheo,
Naam.
lakini huku tunaambiwa Qurani imeteremshwa kwa muda wa miaka 23.
Naam.
Pako vipi hapa?
Sawa sawa. Al-akhi anauliza kwamba Qur'ani tumeambiwa imeteremshwa katika usiku wa cheo, lakini huku katika tarehe na riwaya mbalimbali kwamba Qur'ani ilikuwa ikishuka ndani ya umri wa da'wa ya Mtume kwa miaka 23. Hapa pako vipi? Anahitaji kidogo tafsiri. Naam, yote hayo uliyosikia ni sahihi. La kwanza, Qur'ani imeshushwa usiku wa cheo, ndio hivyo hivyo ulivyosikia, na kama umesoma ndio hivyo sahihi kwamba imeshushwa Qur'an kutoka Lauhul Mahfuz ila Baitul Izz ambayo ni samaa duniawi. Baitul Izz imeshushwa Qur'ani mara moja dufa kutoka Lauhul Mahfuz katika mwenyewe arshi yake Mwenyezi Mungu ashusha Qur'ani mara moja usiku huo. Lakini kukamilishwa Qur'ani kama tunavyoiona sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa kama ile tunaoisitiza hapa, tusome usomaji huo kwamba alishushiwa nini? Warattil Qur'ana tartila. Haikuwa akishushiwa kutokana na matukio, ili ile Qur'ani iwe ni solution katika maisha yetu. Mtume alipewa Qur'ani kwa mfumo huo ili na sisi kwa mnapokuja tatizo tukimbilie wapi Qur'ani? Laiti na Mwenyezi Mungu angeweza na angempa uwezo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alimshushia kidogo kidogo kwa sababu kwanza aifahamu ile Qur'an. Ndio kwamba nazzalnahu alayka tanzilan, tukawa naishusha Qur'an pile yako tanzil. Ikija katika lafdhi ya Kiarabu kuna tanzil na inzal. Inzal maana yake ni mara moja, kama tunasema inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anaambia wanazzalna alayka Qur'an tanzila, tumeishusha Qur'ani kidogo kidogo kidogo, kwa sababu Mtume sama ashike mazingatio na hiyo ndio solution katika maisha yetu.
Kwa hiyo kuna inzali ya dufa na inzali munajjama ambayo maulama wamegawanya ile. Kwamba ilikuwa kitokea tatizo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa tumia hii, anaambiwa Jibril kampe aya hii, na hii ni common katika tarehe kusoma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mara nyingine anababaika, kunakuja wahi anaambiwa kadha, saa nyingine ilikuwa yeye ni negotiate na masahaba zake, inashuka aya kumaliza ile nizaa mpaka ikaenda hivyo, na kile ikishuka aya anaambiwa na Jibril kwamba Mwenyezi Mungu amekwambia aya hii iweke sura fulani, aya hii iweke katika sura fulani, na sura fulani ipange baada ya sura fulani, mpaka mwenyewe alipoondoka Qur'ani ikawa imekamilika, hakuna dauti yote, na watu wafanya research mpaka leo Qur'ani haikuti na dosari yoyote, imekamilika kama ilivyo. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyo. Alafu sijui nimefikia kidogo jawabu lako au bado unatatizika? Maana naona unajua anasema alabibu tafsiri ishara, mtu mwerevu na mtoto anamuona kama bado hajafunguka kidogo.
Inaeleweka, inaeleweka.
Inaeleweka eh? Sawa basi. Kwa hiyo Qur'ani imeshushwa kidogo kidogo,
Teremsha hivi manake
na imeshushwa kwa matukio, yani matukio yalikutoka kwa mtume ili apate ufahamisho. Na hii ndio usomaji mzuri, usome kwa haja. Umepata tatizo, hizi research zote tunazozipata tunafaidika ni kwa sababu gani? Matatizo. Research zote zilizofanywa, labda watu wamegundua vaccination fulani au wamegundua tatizo fulani, wamefanya, ni kwa sababu yale matukio na matatizo yanatukuta. Watu wanakaa chini, corona ilitupeleka mbio hapa. Sasa watu wameshakaa, wameshajua kwamba tatizo liko wapi, nini tufanyeje, dawa yake hii hapa. Hivyo hivyo na maradhi mengine yatakuwa, kwa sababu tatizo linapokuja ndio solution itakayoifanyia kazi. Na hivyo hivyo Qur'ani mfumo wake wa kushuka ulikuwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa Qur'ani ilishuka ndani ya miaka 23 mpaka pale alipoambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu lakum dinakum wa raditu lakum islami dina, ikawa tena hapo hamna tena habari za kushuka tena Qur'an. Allahu ta'ala a'lam. Swali la mwisho pale kwa mzee wangu tumalizie. Ikiwa bado una shaka utanifuata personally eh? Nitakuonyeshea vipango zaidi yani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah sallallahu alaihi
Ninauliza kuhusu kiamu laili. Kwa mara nyingi mwezi huu watu wanakesha usiku kwa ajili ya kutafuta Lailatul Qadr. Je, ukifanya ibada kabla ya usiku mwingi,
Kabla
kama umefanya ibada kabla ya usiku mwingi, yani kabla ya saa 8 saa 9 kuendelea, je, ibada yako waweza kuipata Lailatul Qadr kama umekuwa mwafaka na siku hiyo?
barakallahu fik. Allah anauliza kwamba kutokana na wengi wanasimama na watu, je, ikiwa mtu unafanya mapema sana wala upate ule usiku mwingi, je, unahesabika kwamba wewe umepata? Kwanza tuelewe katika Uislamu kuna masaa 12, masaa 12 ya mchana, masaa 12 ya usiku. Ile kuamka mwisho wa thuluth, kwa sababu kama tunamwambia kwamba accessibility and availability iko katika last of third night, mwisho ule usiku kabisa ndio Mungu anatoa atayati pale, kwa sababu ziko riwaya zimesema inna rabba yanzilu fi samai dunya fi akhir thuluthi layl, kwa Mwenyezi Mungu hushusha zile pawa zake na ufungua milango yake kwa waja wake special mwisho wa kila usiku, isipokuwa Ijumaa tu. Ijumaa kuanzia magharibi milango yake mashaallah iko wazi. Ijumaa ina specific maalum ya umuhimu na ubora. Siku zingine zote kila ikifika thuluthi ya mwisho ndio Mwenyezi Mungu pale anasema hal min mustaghfirin, hal min taibin, hal hal hal, anakuwa anawauliza waja wake nao wajitoe. Sasa kule ni ubora na kupata fadhila tu, lakini kama utaswali mapema umehesabika ni qiyamul layl. Na katika tafsiri za wanachuoni pia qiyamul layl ni salati at-tarawih ambayo tunaiswali mapema zaidi. Wengine yani kishaingia Isha hapo hapo hakuna kuchelewesha, wengine uchelewa kidogo, wengine kadha kadha. Kama miji mingine huko qiyamul layl na tarawih haziishi mpaka karibu alfajiri, yani kabla wanaenda watu kula daku ndio inaisha. Tumeona hiyo Hadhramut Tarim, zile misikiti inagawanya zile tarawih kwamba ukitaka uswali hata 5 6 mwezi ule yalla. Ndio maana maulama wakasema kwamba kwenye tarawih hakuna idadi maalum. Unaweza ukapiga hapa 20 kwa huko anapiga msikiti huu 20, mwingine 20, mwingine 20. Yaani unaweza ukapata 5 kwa siku mmoja.
Hawaswali kama misikiti yetu wote tunaswali kwa pamoja. Ule kule imepanga utaratibu. Kuna mji mmoja unaitwa Tarim kule Hadramuti, ni mji mdogo lakini umeweka wanachuoni na wacha Mungu hapo ndio wameweka system kama hiyo kwamba msikiti fulani wataswali labda tuseme let's say saa 2 kamili, msikiti mwingine wataswali saa 4, msikiti mwingine wataswali saa 6, msikiti mwingine saa 7, ya mwisho kabisa saa 8, saa 9 na kwa misikiti yote imefungwa, watu waenda kula daku na kujiandaa na alfajiri, kwa sababu alfajiri yao kule ni saa 10. Kwa hiyo mzee wangu unapata, hata ukisema mapema unapata. Basi ubora na fadhila na ataya ziko mwisho mwisho ya ule usiku. Wallahu ta'ala alam. Tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, tupate hima katika mambo yetu ya kiibada, tuabudu katika njia sahihi, tupate nafahati ambazo Mtume SAW ametuashiria katika masiku kama haya, na atujalie miongoni wa kuipata saumu zetu, hata kama taksiri tunasahau zake. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Waj'al mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'al mimman khafaka wa 'asak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.